Hapa. Waga naongea mara nyingi na mimi waga nasema hapana, haya maneno hayawezi akawa bure. Hawezi akawa bure kwa sababu ukiona tu vitu vinaendelea endelea kwa ubora mahali fulani, nasema hapana, hii tukiendelea kukaa sana kwenye haya mazingira basi 2022 patachimbika. Kama wakati tuko tuna tune tu hivi bwana noga hivi, basi tukiendelea huko mbele patachimbika zaidi. Sababu ukianza kutune kitu afu unakuta ka sauti kametiki, unajua huko mbele itakuwa ni mteremko tu. Basi nikawa nimeandika title moja hapa, nikawa na tafakari ambazo nilikuwa nimeendelea nayo kwamba mazingira sahihi ndiyo yaliyobeba hatima kubwa au hatima mbaya ya maisha yako au maisha yangu. Mazingira sahihi ndiyo yaliyobeba hatima kubwa ama hatima mbaya katika maisha yangu ama maisha yako. Nikawa nimeandika hii tafakari kwamba kwa sababu hata ukiangalia vile ambavyo tumekuwa hivi tulivyo leo, tumekuwa product ya mazingira. Yaani sisi tulivyo hivi tulikuwa product ya mazingira kwa kiwango ambacho tumeharibika, kwa kiwango ambacho tulikuwa tunashindwa, tulishindwa vingi kwa sababu ya mazingira yalikuwa yametuambia kwamba hatuwezi na sisi tutakuwa watu wa kushindwa. Mazingira tuambia kama wewe utakuwa una mzazi basi matumaini utakuwa huna duniani. Mazingira tuambia kama wewe hujasoma basi vitu vingi vitakushinda duniani. Lakini yako mazingira sahihi ambayo tumekuja kukaa leo hii, japokuwa mwingine anaweza kaa hana wazazi wote, lakini bado faraja ni kubwa sawa sana ambaye anaye wazazi. Mtu mwingine hajasoma lakini faraja na matumaini alionayo ni kubwa kuliko ambaye amesoma. Sasa nikasema kwamba kweli hata ukiangalia kwenye Biblia ni watu ambao walikaa mazingira sahihi, maisha yao na utendaji wao ulibadilika sana. Ndio maana nikaandika kwamba mazingira sahihi ndio yalibeba hatima kubwa ama hatima mbaya ya maisha yangu au maisha yako. Na katika mazingira sahihi yanaweza kufikisha kwenye hatima yoyote ambayo unatamani ufikie, kwa sababu kufika kwenye hatua yoyote ambayo mwanadamu mwingine yupo inawezekana, lakini maamuzi yako mikononi mwetu kwamba ninataka nifike katika hatua gani. Ni kweli kabisa hamna hatua ambayo utakuwepo, lakini hata kuwepo mtu ambaye yuko mbele. Na kila hatua ambayo mwanadamu anakuwepo kuna hatua mwingine ambaye ashaipiga, kwa sababu kulingana na miaka aliyokaa, kwa sababu kuna hatua zingine zinatokana na uzoefu, yaani mazingira ya kazi, kiwango mtu alichokaa. Anaweza siwe na mtaji mkubwa, lakini ukaja na mtaji mkubwa ukawa ni mgeni, lakini ikabidi ujifunze kwa mtu aliye na mtaji mdogo, ni kwa sababu amekaa sana kwenye mazingira ya biashara kwa muda mrefu. Maana nimeandika title kwamba mazingira sahihi ndio yaliyobeba hatima kubwa au hatima mbaya ya maisha yangu au maisha yako, au hatima yoyote ambayo na target kwamba baada ya muda fulani nategemea nifike kwenye hatua fulani, nifike kuwa na uwezo fulani. Na napoongelea mazingira sahihi naongelea mazingira ya ibada, kwa sababu mazingira mengine yoyote unaweza kukaa, lakini hata kama ni heshima basi utapata ni heshima ambayo unaheshimika kati uko kazini tu. Lakini heshima ambayo tulikuwa tumetoka nayo kwenye mazingira ya ibada ni heshima ambayo kwenye mazingira yoyote, hata kwenye mazingira ambayo hawakufahamu, lakini ukifika kwa ile neema na nguvu na uwezo wa Mungu ambavyo vinakuwa vimekaa nyuma yako, basi vinafanya hata watu wengine wakuheshimu. Basi tusome Luka 2:49 mpaka 52. Luka 2:49 mpaka 52. Leo tumsome huyu jamaa anasemaje? Hebu msome.
Cha Luka sura ya 2 mstari wa 49.
Naam.
Akawaambia, kwani kunitafuta?
Kwani kunitafuta
Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya Baba yangu?
hamkujua kuwa imenipasa kuwa katika nyumba ya ibada?
Nao hawakuelewa na neno hilo alilowaambia.
Naam. Hawakuelewa.
Akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii,
Naam. Naye alikuwa akiwatii.
na mamaye aliyaweka hayo yote moyoni mwake.
Naam. 52.
Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo,
Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo,
akimpendeza Mungu na wanadamu.
akimpendeza Mungu na wanadamu. Hii kananipa picha kwamba mazingira ambayo Yesu alikuwa akipatikana ndio alimpa uwezo wa kwenda kutenda vile kwa kivitenda. Sababu hapa anaambia kwamba hamkujua kwamba imenipasa kuwepo katika mazingira ya ibada. Na hata mimi nikiangalia mara nyingi waga na tafakari hivyo, kwa sababu katika kila hatua ambayo waga nafanya waga mara nyingi waga na vile kodigi vile vitu. Sasa waga nikirudi nyuma nikaanza kuangalia kwenye stage ambayo nilianzia, Wakati niko Dar kule, huwa nikija hata nikiingia kwenye maombi huwa nasema hapana Bwana, hata kama wengine wanaweza kuniona kama ninafanya, lakini hawajui kwamba huu uwezo na ujuzi nimeukuta wapi. Nimeukuta kwako, na hivi nilivyofika katika hii hatua imetokana na wewe kwa 100%. Kwa sababu haikuwa rahisi na hamna wakati ambapo nilikuwa nimepanga picha kwamba mwaka fulani au baada ya miezi kadhaa nitakuwa na heshima ya kiwango fulani. Hapana, hiyo picha sijawahi kuaga nayo, na nilikuwa najua tu maisha yangu, sababu nilikuwa hata mbele nilikuwa sioni, nilikuwa naenda mbele kwa mbele tu hivyo hivyo. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye baada ya kukaa katika mazingira sahihi kwa kufungua moyo kabisa, basi katika hayo mazingira sahihi yamenifanya hata heshima yangu kidogo iongezeke. Hata kukutana na watu huko mtaani, hata kukutana na watu wengine wapendwa pia, naona kabisa unakuchukulia katika hatua fulani, nasema hapana, Mungu, hii jambo halikuwa rahisi, na alikuwa rahisi na lisingewezekana kwa kitu kingine chochote ambacho ningeweza kukifanya. Na hata ingetokea labda nimepata kaheshima fulani, naamini kale kaheshima kangenifanya niheshimike kwenye mazingira yale yale tu. Lakini unakuta unatoka hata kwenye upande wa familia yangu huko, ukuta heshima bado ni kubwa, hata kama wanakuwa hawaelewi sana, lakini bado heshima ni kubwa, sababu kuna mdogo wangu yule ambaye alikuwa ananifuata, yeye kidogo dharau zilikuwa ni nyingi sana, kwa kwanza ni mbishi, dharau nyingi. Lakini kuta saizi anakuja ukimpigia simu anakuambia shikamoo kaka, kaka zimekuwa nyingi. Sema hapana, isingewezekana kwa namna nyingine yoyote kukushawishi uje uniheshimu, kwa sababu kitendo cha kumshawishi mtu aje kuheshimu ni kazi ngumu sana. Yaani kumfanya mtu aje kuheshimu kwamba akuchukulie kwamba uko juu yake na ajitishe hivyo na wakati wote bila kumshawishi wala kumlazimisha kwamba niheshimu, mimi kaka yako hebu nisalimie. Wala sijai mwambie kwa mimi kaka yako hebu nisalimie. Kwa sababu tumepishana mwaka mmoja, tuna yeye sasa ni mbishi sana. Lakini kwa vile ambavyo anaona mimi ninavyozidi kuendelea na vitu ambavyo navifanya, basi vinamfanya azidi kuniheshimu sana. Kwa hiyo hata nikawa nimezidi kutafakari hata kwa habari ya Yoshua nani Elisha, kusoma katika Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 3. Hebu msome huyo jamaa anasemaje?
Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2 na ule mstari wa kwanza anasema, ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Eliya alitoka Gilgali pamoja na Elisha. Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha, sitakuacha.
Na roho yako ishivyo, sio Bwana kwa ishivyo, ndio sitakuacha.
Basi wakashuka mpaka Betheli.
Amen, ishia hapo. Hapo nikawa nazidi kupata picha pana, kwa sababu nikawa nasema kwamba natamani sana nikae katika mazingira sahihi, kwa sababu najua hapa nitapata fafanuzi na picha ambayo itanionyesha kwamba nipige hatua nielekee upande gani. Naweza nikapiga hatua kadhaa, lakini kuna vitu vingine kama nimesifanye sawa sawa, hata kwenye upande wa usafi, lakini nikasema hii itanifanya ninapozidi kwenda mbele niende kwenye kila hatua nikiwa naenda pamoja nazo, kwamba heshima inapozidi kupanda pamoja na usafi, degrees zizidi kupanda pamoja na vitu vingine, adabu na utii vizidi kupanda, vyote kwa pamoja. Natamani sana, natafakari, natamani sana nikae kwenye haya mazingira, kwa sababu hata nikiangalia vitu ninavyovifanya ni kwa sababu kuna kwa sehemu fulani nilijitisha chini ya baba, sababu kwa muda mwingi nilitumia kukaa karibu yake ili anifundishe. Sababu nakumbuka mara ya kwanza nilifika hapa mimi hata kutengeneza mabango nilifika hapa nilikuwa sijui, hata kushoot video nilikuwa sijui. Nilikuwa najua kuna program inatumika kuedit mabango na kuedit video, lakini nilikuwa sijaifanya video ya mtu kwamba niitengeneze wala kuedit kitu chochote kwenye Photoshop kutengeneza mabango kama haya au mabango ambayo tumeweka huko barabarani. Lakini mara ya kwanza nilipofika hapa nilikuta kwenye ile kelo wamebandika vile. Basi baada ya kukaa muda mchache nikamuuliza baba, hivi wanatengenezea kwenye nini hivi? Hivyo akanielekeza. Basi kutokea pale ilizidi nichukue zile hatua ambazo alinielekeza kwamba wanatengenezea kwenye Photoshop na inakuwa hivi na hivi. Inabidi sasa pale kutokea pale nini nikafanye jitihada, kwa sababu kuweza kwingi na hatima yoyote ambayo tunatamani tuifikie, iwe nzuri au mbaya, pamoja imetegemea sana kwenye jitihada.
Kwa sababu hatima mbaya imeibebwa na jitihada ambazo ni dhaifu. Wazungu wanasema poor preparation provide poor performance. Yaani unapokuwa na maandalizi dhaifu ndipo unavyozidi kuja kupata hata ufaulu ambao ni dhaifu. Kwamba poor preparation provide poor performance. Sasa katika zile jitihada ambazo nilikuwa nikiendelea nazo ndizo ambazo zilikuja kunifanya hata kuweza vitu vingi, kwa sababu hata jana ile nikawa nimeshuhudia kwamba wanadamu wengi tunakuwa tunakwama kwenye kile kitendo cha kuweza, yani kwenye ile hatua ya kutaka kuweza kitu fulani. Nikawa nimetolea mfano kwenye kinanda, sababu hata mimi mara kwanza nitamani sana nijifunze kinanda, lakini sio kama nimekata tamaa. Ile unapokuwa unafikiria kwamba pale anapiga piga na amesha button kwamba pale ndindi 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 ndindi. Sasa ile unakuwa umetengeneza kamziki kichwani kwamba nikienda pale na mimi nabonyeza hivi na hivi, alafu na mimi katasikika kamlio kale kale. Sasa mwisho wa siku kuja kufika umekaa kwenye kinanda, unapokibonyeza kitoi milio ambayo ulikuwa umetarajia, unasema ngoja nijaribu tena, lakini unapojaribu tena mara ya pili unakuta kwanza vidole vinashindwa kuhama, mikono yote miwili yame yote kwa pamoja na ipige kitu kimoja. Sasa katika ile hatua watu wengi unakuwa unakata tamaa kwenye ile hatua ambapo unalikabili jambo fulani kwamba ukaliweze, na ulivyotarajia ile picha ambayo ulikuwa nayo kichwani kama yule pale ameweza kwa sura hii, basi na mimi nikienda nikiyakabili mazingira kwa sura kama aliyoyakabili yule ndugu, naamini na mimi naenda kutokeza kitu sawa sana alichokitokeza yule ndugu. Sasa katika yale mazingira ambayo unafika, kama ndugu yangu Mobile anapopiga drum, unakuwa umesikia mdundo fulani wa drum kwamba na mimi ngoja nikaupige. Unafika pale unapiga unakuta bado kitu akilii kile kile. Sasa kwenye ile hatua ambayo unakuwa kwamba kile kitu akilii au akijatokeza matokeo yale yale, mimi kitu ambacho kukivumbua ni kwamba ile hatua nisikate tamaa kwenye ile hatua, basi niendelee kupiga tena na tena pale pale, kwa sababu katika kushindwa mara nyingi unatengeneza uzoefu wa kuja kumsaidia hata mtu mwingine. Sababu hata nikiangalia vitu vingine vya kuvitengeneza ni kwa sababu kuna siku fulani ulishindwa, kilivyoharibika kikaharibikia pale ambapo yule mtu amekuja mkiharibikia, na wewe baada ya kushindwa pale ilibidi upambane kukirudisha kwenye hali yake ambacho kilikuwepo mara ya kwanza. Sasa katika ile hatua ya kupambana ukirudisha kile kitu kwenye hali ambayo kilikuwepo nacho mara ya kwanza, basi pale unapata kitu kwamba siku nyingine kitu fulani kikiharibika kwa sura hii, nishapata ujuzi kwamba ndio nakirekebisha kwa sura hii. Kwa hiyo ndio maana kana zidi kutafakari kwamba Mungu nisaidie, kwa sababu kwenye haya mazingira Baba anakuambia kapige tena, ni mazingira ambayo anakuhamasisha uende ukafanye tena, kwa sababu Baba anasema hataki kuambatana na watu ambao wameinua mikono kwamba mimi jambo fulani siwezi. Ni kweli kabisa ni kwamba mazingira ya zamani yalituharibu, kwamba wewe jambo fulani, wewe ni mwanamke huwezi kufanya kile, wewe ni mwanamke pale na pale huwezi kufanya. Lakini naamini katika haya mazingira tukiendelea kukaa sana, kwa sababu kule tuliharibika kwa sababu tulikaa sana na wazazi wetu, na wazazi wetu walitukataza, wewe ni mwanaume usifanye hicho, wewe ni mwanamke usifanye hicho, wewe ni mwanaume usioshe vyombo, usideki, usikae jikoni. Sasa vile yale mazingira ambayo tulikaa yaliharibu fahamu zetu na kutuonyesha kwamba sisi hatutaweza. Lakini mimi najua kwamba katika haya mazingira tukiendelea kukaa, kwa sababu ya vile tunavyosikia kwamba hata kama ni mwanamke, hata kama ni mwanaume, lazima yale mazingira uende ukaweze. Naamini tu kwamba ukisikia leo ukaenda ukasema hapana, yale mazingira mbona mimi nimeenda nimekuta mazingira yanatisha, hata usipofanya kila kitu moja ukasikia tena kwamba nenda kafanye tena, ukafika kwa kuta tena mazingira yanatisha, ukaambiwa tena nenda kafanye tena. Ukifika kwenye yale mazingira, iko siku unajitia moyo, ngoja nijaribu. Na katika kujaribu kule, katika uthubutu, kwa sababu Mungu yuko nyuma ya maamuzi magumu. Utakapofanya maamuzi kwamba ngoja nilikabili sasa, hata kama imeonekana nashindwa mara nyingi, najua pale itatokea hatua moja. Basi hapa nikawa nimeandika kwamba pointi namba 1 ambayo nikawa nimeandika ili kwenda kuifikia hatima ambayo itakuwa ni bora, nikawa nimeandika hatua namba 1 kwamba fanya sana ibada sahihi kwa maumivu na gharama yoyote. Yaani tukae sana kwenye mazingira, kwa sababu haya mazingira ndio mazingira pekee yatakayotuhamasisha kwa hamasa sahihi. Mazingira mengine yatatuhamasisha kafanye biashara, lakini anakuambia ufanye sana biashara na huko usijali uhai wako. Na mwisho wa siku utafanya biashara lakini uhai na afya vikapotelea kwenye biashara. Lakini tukikaa sana kwenye mazingira, nakwambia kafanye biashara, lakini unapofanya hii biashara kumbuka kwamba nyuma kuna backup ya Mungu ambayo inabidi uijaze kila siku na kuhudhuria maombi. Sasa tukikaa sana kwenye ibada sahihi, hii itatupa hamasa, kwa sababu watu wengi wanashindwa kwa sababu wanakuwa wamekosa hamasa. Ndio maana kuna siku nishaongea kwamba njia pekee ambayo itakusaidia kushinda Ni kufanya self motivation, yani kujihamasishe mwenyewe. Yaani kwa kusikia hamasa mara nyingi ile kuhamasishwa au kujihamasisha kule kuna kukupa imani kwamba ipo siku nitaweza. Ni kweli leo nimeshindwa, lakini ipo siku nitaweza. Ni kweli haya mazingira leo yamenishinda, lakini najua nikiendelea kukaa hapa kulingana na hamasa na ile kuhamasishwa kuna kuendelea, najua ipo siku nitaweza. Nikawa nimeandika pointi namba 2 kwamba usikate tamaa kirahisi. Kwamba yani isitokee kwamba umeenda umefanya mara moja basi ya leo mimi imeshindikana. Hata mwenyewe vitu vingi, kwa sababu hata nikikumbuka tulipoanza na kamera zilitupiga vita sana, kwa sababu wakati nikikumbuka huwa nacheka sana, kwa sababu tulianza na vile vikamera kama tunavyoshutia hizi nyimbo. Sasa cha kwanza changamoto yake ilikuwa ni mabeti, mabeti hayakai mule muda mrefu. Kwa hiyo tulikuwa hapo tunaanza kushuti kwa hapa na mtaturu. Kwa hiyo mnachaji mabeti mawili na mnaweka likiisha na huko video inaacha kuonyesha. Kwa hiyo inakata, mnachomeka beti lingine, ndipo ambapo mje kuwasha tena kamera ianze tena kuruka. Lakini ile swala alikunikatisha tamaa kwamba haiwezekani. Ile ilinipa njia na namna nyingine ya kutafuta alternative au jinsi nyingine ya kuweza kurusha ibada, lakini ionekane kwa njia bila kukata, na ikanipa nitumie njia ya simu. Maana hata saizi kamera isipotumika naweza kukarusha ibada, unatumia simu na ikarusha ibada tu kwa uzuri kabisa, na ikazoom, yani kila kitu ikafanya moja kwa moja. Sasa katika ile hatua sikushindwa, yani niliposhindwa maana kwa sababu nikagalamika kabisa, nikanunua cable, kuna nyaya fulani za HDMI kana nikazinunua, nikafika na connect vitu haviwi. Naangalia YouTube wazungu connect vinakuwa. Nikasema hii sasa hii si shida. Mbona huyu akiconnect vyenyewe vya kwake vinakuwa, mimi nikiconnect vya kwangu havitokei sawa sana vile ambavyo vinatokea mule. Sasa vile havi sawa sana ambavyo vimetokea mule kwenye YouTube. Sasa ile kunipa haikufanya nikate tamaa, lakini nizidi kupambana na kuzidi kutafuta njia nyingine, kwamba hapa naweza nikatumia njia gani nyingine ambayo inaweza ikawa mbadala wa hii njia ambayo imegoma, kwa sababu hii hapa hatima ya kurusha ibada mtandaoni lazima tuifikie. Sasa ili tuifikie hiyo hatima, inabidi nisikate tamaa kirahisi kwamba hii imeshindikana. Sasa maana napoongelea kukata tamaa kirahisi, maanake ili uweze pia lazima muda utoe, lakini sababu vitu vingi ili viweze lazima muda wako kugharimu, kama vinanda, kompyuta, kamera na vitu vingine vingine vingi. Najua hata kwenye biashara ni hivyo, lazima muda wako mwingi ukutoke. Hata kwenye kujifunza kushona, lazima ili uweze kufanya vitu kwa ubora sawa sana mwingine anavyofanya, lazima wewe utumie muda mwingi, sababu wewe ile hatua ambayo umekuwa umeitamani yeye anakuwa alianza kipindi cha nyuma sana. Sasa ili na wewe ufike kwenye hatua ambayo wewe itakufurahisha kwamba angalau kwa hapa sasa niendelee, lazima wewe utumie muda mwingi sana kujifunza zaidi ya yeye anavyofanya. Ndio maana kitu kimoja ambacho hata mimi waga nahamasikaga sana hata nikimwonaga Albert, sababu yeye ndo aliyenifundisha kufanya vitu kwa masaa, yani usiku, yani kufanya vitu kwa masaa mengi na hata kuchelewa kulala. Sababu mara nyingi mimi waga ikifika saa 6 waga nilikuwa ni lazima, kwa sababu kwa ibada zilikuwa zishaisha. Kwa hiyo ilikuwa lazima ifika saa 6 mimi nilikuwa nasema nataka nilale mpaka saa 12. Lakini nilikuja kuongea na Albert kwamba wewe ndugu yangu unawezeje kufanya vitu? Alivyoanza kunielekeza kwa mimi, nikamuuliza waga nalala saa ngapi? Akaniambia waga nalala saa 8. Sasa kama kazi ndio hiyo, mbona vya kufanya ni vingi? Kwa basi hapa karudi kwenye vya kufanya vitapatikana kuanzia saa 6 hapo mpaka saa 8 ndio vitafuta vya kufanya. Kwa hiyo hicho kitu ndicho ambacho kilizidi kunipa hata ile kupata uvumbuzi kwamba nitumie programu gani kufanya kitu fulani na nifanye kwa sura gani. Na ndio ambayo hata mimi kunisaidia kufanya hata hizi kazi mwenyewe. Waga nikifika hapa lazima nianze kuona vyema, na hata lile lilikuwa likiwa pale nilikuwa nikitoka Musti lazima nifikie hapa, sababu kuna kakeli kana kuepoge hapa na kwenye keli ile nilitengeneza mwenyewe. Kwa hiyo nikifika hapa lazima niseme kwamba hapana, zake kwa Mungu mwenyewe, hata huko duniani, huko mbinguni unafurahi sana, sababu ukiangalia kazi za wadudu wanavyorukaruka, ndege wanavyorukaruka, unakuwa unaona vyema, kwa sababu Baba anasisitiza hivi tufanye vitu vingi, sio kwa sababu tuje tupate tu hela. Hii inaongeza hata laana. Mimi hata mafundi wanapokuwa anashona, anapokuwa anaona Yohana hapo kapendeza hivyo, basi anakuwa na uhakika kwamba hapana, huku kwa Mungu sijapotea. Na hata akiniona hata mimi nimesimama hapa na kajoo, akiona hata huko wanawake walivyovaa, basi anakuwa anahamasika kwamba hapana, basi mwenyewe najisikia vizuri sana. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni hatua namba 2 kwamba tusikate tamaa kirahisi. Mambo mengi kweli ni magumu, yaani hamna kitu ambacho mwingine anakiweza kwa sura fulani afu ikawa chepesi.
Mimi najifunza sana kwa Hezekia, mkuta saa 10 unaamka unasikia sauti za vinanda huko zinalia. Vinanda vinalia saa 10, saa 8. Ile waga inanipaga hamasa sana kwamba Mungu bado ni kweli niko nafanya vitu, lakini mimi bado juhudi yangu iko nyuma sana. Natamani nifanye zaidi ya hivi ninavyofanya, sababu unapokuwa unaona watu wengine wanafanya zaidi ya mimi ninavyofanya, wewe unanihamasisha kwamba wote mbona tunafanya ibada zile zile. Na hata tukisoma katika ile Tito anakuambia kwamba ishindanieni imani ambayo wamekabidhiwa watakatifu mara moja. Kwamba kuishindania imani ni neno la Mungu, kwamba ukiona mwingine anafanya wewe tafuta kufanya zaidi ya anavyofanya. Yaani hilo ni neno la Mungu kabisa. Kwamba kuna mwingine anapiga ngoma, basi wewe ngoma ile ile ambayo anaipiga tafuta kuifanya zaidi, kuipiga zaidi ya vile ambavyo yeye anaipiga. Miwaga anapenda sana hata shukrani saizi ana juhudi yake na kujifunza vitu ambavyo viko kubwa. Sababu jana baba alipokuwa ameongea kuhusu habari za kushuti, ilibidi akae mpaka saa 8 sijui saa 9 ile yuko anafuatilia ibada za Gwajima. Lakini nikawa nimempa maelekezo kwamba huko ukienda kwa kuangalia wazungu wengine wanavyofundisha jinsi ya kushuti utapoteza muda sana. Wewe angalia tu ibada za Gwajima hivyo wanavyoshuti, hivyo wanavyoshuti ndivyo ambavyo tunatakiwa tushuti hivyo. Sasa ile waga inanipa kwamba huyu ndugu anakuja kuweza, kwa sababu mmoja kati ya mtu ambaye ameanza kuweza vitu kwa wepesi. Kwa nini? Lakini ni kwa ile jitihada. Ni kweli vitu vingi mtu amefanya vimemshinda, lakini hata vikimshinda aondokagi pale pale. Vikimshinda mtu amekaa amelala hapo hapo, asubuhi unamkuta. Sasa ile kitu hata mnaamini hata kukaa kwenye yale mazingira, hata akikushinda ukiendelea ukibaki pale, kama baba anavyosema kwamba hata ibada zikiwa ngumu kiwango gani, usiondoke kwenye mazingira ya ibada. Ukikaa tu hapo kwenye mazingira ya ibada, ipo nguvu na hamasa ambayo inatokea wewe kwa namna bila wewe kuijua. Yaani iko hamasa ambayo inatokea kwa kukaa kwenye mazingira ya ibada. Hicho kitu mimi waga nakishikaga sana, na waga kitu ambacho huwa natembea nacho wakati wote, kwamba katika hatua yoyote nisijaribu kukata tamaa kirahisi, kwamba hili nimefanya limenishinda, basi naamini ningefanya tusingefika hata huku, kwa sababu hata huko nafika ikawa shida. Kile kidude ambacho tuna kidevice inaitwa capture device kwa ajili ya capture hizo video zitoke kwenye kamera ziingie kwenye kompyuta. Sasa tulinunua, kilikuwa kina driver zake. Sasa kidogo kama maneno kidogo ni mageni ambao wanakuwa naelewa, watakuwa na tu glory to God. Driver zake ambazo zina support kamera ifanye kazi kwenye kompyuta, CD yake ikawa hawakunionyesha. Sasa nachomeka vikawa vifanyi kazi, lakini sikuendelea kukata tamaa, nikawa nazidi kufuatilia kwa wengine wanafanyeje mpaka vinafanya kazi. Inapita siku nyingi, na unapotaka kujifunza kitu lazima gharama zikutoke. Hamna kitu chochote ambacho unajifunza afu gharama zisikutoke. Kitu chochote kutegemea ujifunze afu gharama zisikutoke, mwisho wa siku utakuwa muoga kukifanya kile kitu, sababu itakuwa ni kitu cha mtu na utaogopa kukiharibu, na hata kama ni hela utakuwa huna. Sababu mimi saa nyingine kuna hela imebakia kidogo, lakini kuna kitu natamani nijifunze. Kuna kitu inabidi nijifunze mtandaoni, kwa inabidi nitumie hata ile hela. Kwa hiyo ikifika kesho ndio ikatafutwage nyingine, lakini acha leo nijifunze kwanza, kwa sababu kama leo nishakula basi naamini vyakula vingine tutakuja kuviangalia kesho. Nikawa nimeandika point ya tatu kwamba nisiwe na muda mwingi ambao sina kitu cha kufanya. Muda mwingi mimi huwa natafuta sana kuwa busy, kwa sababu kitu cha kwanza ambacho napenda kuwa busy na kitu ambacho baba amekuwa akiongea mara nyingi ni kwamba hata mawazo mabaya yanakuwa hayana nguvu kwenye ufahamu wako au kwenye akili yako, yanakuwa ya kutawali kwa muda mrefu. Nisiwe na muda mwingi ambao nakuwa sina kitu cha kufanya. Hiyo ni point namba 3 ambayo nimeiandika kwamba nisiwe na muda mwingi ambao sina kitu chochote cha kufanya, kwamba huo muda nipo tu napiga story. Sababu hata nikawa naongea na ndugu yangu ya Mungu, ananiambia ndugu yangu, hebu sasa tupunguze muda wa story, kwa sababu kamanda kidogo kwenye story anajitahidi sana. Anambia tupunguze muda wa story, tufanye vitu ambavyo vitatupigisha hatua. Tukawa wakati tuko mji ubora kusema sababu ili tupige hatua kwenye kinanda lazima muda wa story upungue. Yaani muda wa kupiga piga story kwamba tuko tunayajenga. Nikasema huu muda lazima tuupunguze, sababu huu muda tukatumie kufanya vitu ambavyo vitabadili maisha yetu na majina yetu moja kwa moja. Maana kama nimeandika hii point kwamba nisiwe na muda mwingi ambao sina kitu chochote cha kufanya, kwamba hizi nipo naenda tu kuwatembelea watumishi na kujua wanaendeleaje. Ni kweli kuna muda inabidi tuende tukashuhudie, tukaongee na wanadamu huko nje, lakini ni muda mwingi lazima tuwe na kitu ambacho kitakuwa nafanya akili iwe busy wakati mwingi, kwa sababu faida ya kwanza ambayo ipo ni kwamba unakuwa mawazo mabaya au dhambi inakuwa haina nguvu kwenye ufahamu. Sasa hicho ni kitu ambacho mimi nilikuwa waga nakitafuta sana, sababu hata singine umeme ukikatika Lazima niende nikatafute kitu kingine ambacho nitakifanya. Nikaandika pointi namba 4 kwamba nitafute kufanya vitu vingi hata kama mbele sioni njia. Yaani nitafute kufanya vitu vingi, yani nikigusa hiki nikikaa vizuri nisilizike na hiki tu. Nini nikatafuta na kingine ambacho mwingine anakifanya. Kwa sababu mwisho wa siku kujua vitu vingi hakukuwezi kwa kufanya ukakaa na njaa mjini. Hiyo ndio faida moja wapo ya kujua vitu vingi. Mwenyewe nimeona tu mara nyingi mtu amekwama kwa kitu fulani, anambia hapana, hapo nipatie 10,000. Hicho kitu nakuwekea sawa sasa hivi. Kwa hiyo unamsetia. Nilienda Radio Ushindi pale, kuna program nilikuwa naitaka ya kurushia ibada na kurushia matukio, yani mwingine anakuwa mbali ili kuleta tukio redioni hapa liruke hewani. Sasa nikafika pale nikawasetia, lakini final nalia mwisho wa yote yaani sikuweza kufanya kile ambacho kilitokea. Lakini nilipofanya mara ya kwanza ile software ilifanya kazi sawa sawa, lakini kumbe inafanya kazi kwenye mazingira ambayo yako karibu. Lakini yule ndugu alipoenda mbali haikuweza kufanya kazi sawa sawa, lakini sababu ile mara ya kwanza nilipoiseti sababu ilifanya kazi, nikamwambia mpaka hapa tu inabidi nipatie 70,000 ndugu yangu. Kwa hiyo nikaa nimekaa pale kuanzia ilikuwa saa 2 hivi kama sio saa 4 mpaka saa 7, nikamwambia tu hapa 70,000 unipatie. Kwa kafika pale atupunguzie, unajua ni familia ya Ushindi. Sasa ni kweli mimi nafahamu mwenyewe ni familia ya Ushindi, lakini angekuwa ni Mfilisti hapa mwingine angefanyia hata 150,000. Mimi nafanya bei za kitumishi sana. Kwa hiyo yule mhasibu atoe keshi pale. Kwa sababu mjini furaha yangu sana sio kupata fedha. Lakini mimi huwaga nafurahi sana tu vile ambavyo ninavyoona kwamba mtu ananiheshimu sababu kuna vitu ninavyoweza. Sababu najua ile pale inanitengenezea picha kubwa ya baadaye, anakuja kupata fedha kubwa zaidi ya ile ambayo nilikuwa nimeipata wakati ule. Kwa hiyo ndio maana hapa nikasema tutafute kufanya vitu vingi, sababu ile vitu vingi unavyofanya, leo unauza bata, kesho unauza viatu, basi vile unafanya sio mtu wewe mtumishi uko na viatu, kesho nileteage bata. Sasa usingekuwa hujapita na bata kipindi cha nyuma, basi hata kale kaoda kabata usinge kapata kwa upande wa nyuma. Kwa hiyo hicho kitu kana nazidi waga nazidi kutafakari vitu vingi. Yaani kwa siku waga natafutaga nifanye moja kati ya vitu hivi ambavyo nimevitaja. Kama sijawabiza basi nitafute kitu kingine cha kufanya. Nikawa nimeandika pointi namba 5 kwamba nitafute watu, achana na mchungaji, ambao ni nje ya mchungaji, ambao nijitiishe chini yao, wao wananipa uelekeo, yani niwafanye kama wenyewe ndio dira yangu. Waga mara nyingi mwaga mbele yangu waga namwangaliaga sana Hezekia kulingana na jitihada alionayo na moyo alionao katika kufanya ibada, na watu wengine wapo, lakini katika kufanya vitu vya kufanya waga naangalia sana moyo wake alionao, sababu ni mtu mwenye jitihada na bidii sana, na mtu ambaye sio mwepesi kukata tamaa. Kuta mara nyingi hata ukienda Mji Mwema kule hata saa 8 saa 9 mtu hayuko anapiga solo. Na sasa hata akipiga solo vitu vinaeleweka. Waga nasema hii jitihada kama alikuwa hajui kabisa, kwa nini mimi nisitafute na mimi vitu vingine ambavyo nitajaribu kuviweza kama mwingine anaweza, na tunafanya ibada moja na ibada, na hata Biblia na neno la Mungu nasema kwamba ishindanieni imani, kwamba kama kuna mwingine ana bidii, hata tunavyosema Paulo amekuwa Paulo kulingana na bidii. Wakina Petro walikuwepo kwa wanafanya kwa bidii, lakini Paulo alivyokuja alifanya kwa bidii zaidi wakina Petro walivyokuwa wanafanya. Kama ni kuombea watu aliombea kwa bidii zaidi walivyokuwa wanaombea wakina Petro. Kama ni kwenda kuhubiri alihubiri kwa bidii zaidi wakina Petro, wakina Yohana walivyokuwa wanahubiri. Sasa mimi nasema hapana, Mungu nisaidie. Ni kweli mchungaji yuko mbele, lakini kabla ya mchungaji hapa nyuma kuna watu ambao wana bidii, ambao wanamwangalia pia mchungaji. Lakini hao watu inabidi niwaangalie sana, niangalie bidii yao walionayo. Na siku zote hata usipokuwa na mtu, kwa sababu mimi naenda kwa uelekeo wangu na picha yangu mwenyewe, basi utachukua muda sana kufika. Kama tutaenda kwa picha yako mwenyewe, kwa mimi naenda kwa uelekeo wangu na picha yangu tu, basi muda wa kufika ambako nataka ufike kwenye hiyo hatima utakuwa ni mrefu sana. Lakini ile kujitisha kwa mtu kwamba kuna mtu unamuona anafanya kitu, inakuwa rahisi sana kumuuliza, hivyo unafikaje fikaje hapo? Akwambia hapo kuna mikono inauma. Kuna kipindi bwana najifunza kinanda kidogo, nilianza kuweza kuanza kupiga piga vikawa vinaeleweka eleweka, nilianza kuweza mwenyewe njia niliona mbele. Sasa ile kufika mpaka kwenye ile hatua ambapo nimefika, kwambia mbona napiga afu mikono inakuwa inauma, afu kesho nashindwa, yaani nakuwa sipigi sawa sawa. So hapo unapoendelea hivyo, dawa ya moto ni moto. Yaani hiyo ndo kauli yake kwa ananiambia sawa kwamba dawa ya moto ni moto, ili uweze mikono ikiuma piga tena zaidi ilivyokuwa napiga mara ya kwanza.
Sababu hata nakumbuka wakati tuko kaduka kako humu, Ezekiel anajifunza solo, alipotoka kuitengeneza, alikuwa anafunga mabetri humu kwenye mikono, anaweka mabetri kwenye lamu afu anafunga kwenye mikono na anaanza kupiga kwenye solo. Sasa ile mikono inakuwa ni mizito, ile jitihada ile ngana iona kwamba hapana, kama kuna watu wanapambana hivi na mimi siamini jina langu kuendelea kuko chini, ndio maana kuwa chini. Ndio maana ile baba alivyosema, alivyosoma juzi ile kitabu cha kwamba Mungu akamfanya Musa kuwa Mungu na Haruni akamfanya kuwa nanilia kuwa nabii wake. Mimi nikajikuta nimeropoka kwamba yuko mtu aje kuwa nabii wangu hapo. Sababu yeye nikasema kwa sababu kama Musa alifanywa kuwa Mungu na sio Haruni, kwa sababu Musa alikuwa mbele ya Haruni na Haruni alikuwa chini ya Musa. Sasa nikasema kama ni kweli kuna watu wako mbele yangu, lakini na mimi napambana, ni kama ni YouTube mwenyewe niko napambana. Sasa hizi mtumishi Robert amefika subscribers 400, mimi niko 300 kama na 90 na kitu hivi. Waga nikiangalia ile mimi waga nataka nifanye zaidi ya yeye anavyofanya. Yaani ndio moyoni mwangu kuko hivyo. Yaani waga niko na yeye wako 400. Wakasema hapana, mimi kwa wangu wako 390. Ngoja mimi nirushe vitu hadi wa kwangu waende wakapite idadi yake. Sasa hiyo mimi najua hilo ndio neno la Mungu na ndio maagizo ambayo baba anatupa kwamba ukiona mwingine anafanya, kama mwingine anashona nguo, basi wewe nenda kashone zaidi ya anavyoshona. Kama mama ana design nguo na vitu vingine tofauti vya tofauti, basi wewe tafuta kudesign zaidi ya vile anavyofanya, sababu kwa hizi siku mbili, kama siku kama hizi mbili hivi, kuna program nilikuwa najifunza kuitumia. Kidogo nilikuwa nachelewa kulala, nilikuwa nalala kwenye mida kama saa 12 hivi. Sasa kuta nikiangalia kwa kina mama kina Sara, kuta mpaka saa 9 saa 10 bado wako wanashona tu. Sema hii lazima wafanye vitu tofauti na wengine. Yaani hapa hata mwingine enda akaloge. Sababu hata kwa sababu jitihada iko pale pale na matokeo yake yako pale pale. Sababu mtu mwenye jitihada lazima matokeo fulani yaje yatokee. Sababu nikasema hii hapana, hii iko kwa hii jitihada, huu moyo ambao anafanya lazima waje kufanya vitu vya tofauti zaidi. Sababu hata baba azidi kutusisitiza tuwe na smartphone. Sababu kwenye smartphone kule ukiingia mtandaoni kuna vitu vingi ambavyo wengine wanavifanya na wanatoa maelekezo jinsi ya kwenda kuvifanya. Sasa hata kama Kiingereza na kidogo shida kukijua, sababu kuna wengine wako wanakijua Kiingereza, kwenda kumfuata mtu na kumuuliza kwamba nisaidie kitu fulani sio ujinga, ni neno la Mungu na ndio maelekezo ya Mungu yenyewe kwamba kitu fulani kushinda usibaki nacho, neno namuuliza mwingine kwamba nataka nijue kitu fulani, lakini sasa kwa Kiswahili hakipo, naomba nisaidie kuitafuta kwa Kiingereza kwamba hichi kinaitwaje, nitafutie, afu nataka nikijue, niangalie video yake wenyewe wanafanyaje. Sasa twende tusome mwongozo. Mimi kiukweli natafuta sana jina langu lisibaki chini. Sababu waga namuelewaga sana mtumishi Baraka anaposema huko chini kuna vita, kwa hiyo naye anatafuta kuondoka huko chini, kwa sababu huko chini yoyote tunaweza kukutana hata na kaibeneza hapo akakudharau. Na usikafanye kitu chochote, sababu kana kuona ufanye vitu vya akili huko upo tu unaendelea kuabudu akakudharau na usikafanye chochote. Sasa waga mimi natafutaga sana jina langu, na kwa maamuzi ya imani niliyoyafanya basi jina langu lisibakie pale pale. Waga nimepanga tu hata nitafute t-shirt moja ni print kama mimi ni tai mwenye akili, ni print hapa nyuma niandike mimi ni tai mwenye akili, ili mimi mwenyewe nikivaa tu hapo hapo nitafute kitu cha kwenda kukifanya ambacho kitanifanya nionekane nina akili. Basi ukurasa wa 26 point namba 8. 22 patachimbika. Patachimbika ndio kutoa ripoti mwezi wa 6. Nataka na mwenyewe niwepo kwenye top 3 pale. Top 3 kitajwa wanafunzi bora, wanafunzi mwalimu akisimama mstarini kwamba jamani, leo ndo siku ya kutaja matokeo, basi wa kwanza ni pale unapokuwa unasubiria jina litajwe, nataka na mwenyewe la kwangu liwemo mule. Nataka mwenyewe kwenye mifano tu kadhaa ikitolewa, natamani na mwenyewe jina langu liwemo mule. Mtu yote akisimama akiongelea kuhusu habari ya kwenda kuombea wagonjwa, natamani na mimi jina langu liwemo mule. So litatajwa baba ataenda kuandika orodha ya wanafunzi bora. Ile kwenye mifano mule kwamba anapoongelea kuhusu watu wanapoenda kuombea wagonjwa, jina langu na mimi mule liwemo mule. Wanaofanya kwa jitihada na kwa bidii, nataka mimi jina langu mule liwemo. Point namba 8 ukurasa wa 26.
Kitabu cha maombi machache yanayotoa matokeo makubwa zaidi yanayoomba sana au kufunga sana.
Naam. Ndio.
Iliyotoka katika sura ya 3 inayosema maombi machache yanayokujaza Roho Mtakatifu aliyewajaa baba zetu wa Biblia
Ndio aliyewajaa baba zetu wa Biblia,
yana matokeo makubwa kuliko mengi
ndio yanayokujaza,
yanayokujaza Roho wa Pentekosti iliyoletwa na wazungu.
ndio
Nihitimishe kwa kipengele haka kwa kuvikusanya pamoja vitu vinavyoweza kuonyesha kirahisi kuwa wewe umejaa Roho Mtakatifu.
naam
Yaani nitaje namna 10 zinazoonyesha kuwa wewe una Roho Mtakatifu au umejaa Roho Mtakatifu.
au naam. Hizo ni namna 10 ambazo zinaonyesha wewe umejaa Roho Mtakatifu. Mimi nitaenda kusoma namna ya 8.
Namba 8.
Ndio
Kuwa na uwezo wa kubuni vitu
kuwa na uwezo wa kubuni vitu
kwa namna ya kushangaza wengi.
kwa namna ya kuwashangaza wengi, sio wewe tu.
Nami nimemjaza Roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina,
Ndio katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila namna,
ili abuni kazi za ustadi,
ili abuni kazi za ustadi,
kuwa fundi wa dhahabu na wa fedha na wa shaba.
kuwa fundi wa dhahabu na wa fedha na wa shaba.
Kutoka 31 mstari wa 2 hadi wa 3.
Soma na ukurasa wa 7, point hiyo, point namba 4.
Ukurasa wa 7 namba 4.
Ndio.
Maana ya kuwa na bidii au kuitwa mpambanaji ni a.
Ndio.
Kuendelea kufanya kwa nguvu na kwa moyo hata baada ya kuchoka au kutokuona mafanikio yoyote kwa muda mwingi au wote katika maisha yako.
Ndio. Na kwa hata baada ya kuchoka. Naam. Naam.
Mfano wa alivyoomba Eliya na Danieli.
Mfano alivyoomba Eliya na Daniel.
Wafalme wa Kwanza 18:42 hadi 44, Danieli 10 mstari wa 2 hadi wa 14.
Ndio. Ndio. Amen.
Huyo hata akifa akiwa hana kitu, mara nyingi mtu huyo haitwi marehemu, bali huitwa mpambanaji fulani.
Mwenye bidii haitwi marehemu, huitwa mpambanaji fulani.
Na hata akiitwa marehemu, si kwa muda mrefu, unakuta jina lake linaanza kutajwa kana kwamba yu hai.
Na hata kiitwa marehemu hataitwa kwa muda mrefu, linaanza kukataana. Ndio.
B.
B,
Kufanya tena na tena
kufanya tena na tena
jambo la aina ile ile hata baada ya kushindwa mara kadhaa.
nguo ya aina ile ile hata baada ya kushindwa mara kadhaa.
C.
Ndio.
Kufanya hata kwa kuchekesha au kupapasa papasa kwa siku nyingi kwa moyo ule ule wa mwanzo.
Kufanya hata kwa kuchekesha bila kuona njia kwa siku nyingi, kwa moyo ule ule wa kwanza.
Kwa kuwa Mungu aliruhusu kupitia kinywa cha Mtume Paulo pale aliposema, ili wamtafute Mungu ingawa ni kwa kupapasa papasa wakamwone,
Ndio. Ndio aliposema, na kwa kujaribu jaribu wakamwone.
ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu.
Na amen, amen. Na hata maelezo yote ambayo tumejua tumeyasoma hapo yanazidi kutuonyesha kwamba twende tukafanye vitu tena na tena, tukajaribu kwa namna nyingine na kwa sura nyingine. Na pointi moja hapo ambayo ameeleza kwamba ni kufanya kitu kwa moyo mmoja hata kama huoni matokeo kusudio. Lakini almadamu unaona hapa njia mbele ipo hapa, pale mbele mimi naona njia. Mimi waga nasema huko chini na huko mbele huko nazisikia sauti za watu. Sasa ili niende nikawafukue, acha niendelee kuchimba. Unikuendelea kuchimba tu, almadamu ukisikiliza unasikia sauti za watu ziko chini, basi ni kuendelea kuchimba tu. Kama ni kwenye maombi, basi waga nasema Mungu nisaidie haya maombi, nataka niombe kwa moyo kabisa, na yani niombe kabisa kwa moyo ili niendelee kuchimba na kufanya wepesi. Kwa sababu kama tutaweza, ile pointi ya kwanza nisema tukae kwenye mahali pa ibada, sababu mahali pa ibada pia hata kusoma kitabu cha maombi mengi, kile bila maombi mengi utahangaika sana duniani. Kwamba pointi moja hapo ya faida ulizozipata kwenye ibada kwamba maombi ni kama oil, yani ni kilainishi ambacho kinalainisha hata ugumu ambao, kwa sababu kuna ugumu wa kwanza ambao unakuepogi unaanzia kichwani. Yaani kichwani mtu anatengeneza ugumu wake, yani kile hajafika allocation, lakini anatengeneza kile kitu, anakitengenezea ugumu kwamba kile kitu ni kigumu kwa sura fulani. Sasa ile pale pia waga inasumbua sana mtu akifika location hata kama mazingira hayatakuwa sawa sawa na ule ugumu ambao alitengeneza kichwani atauleta location.
Hata kama ule ugumu ambao umetengeneza kichwani location ya huko. Sasa pia maombi sasa yana kazi ya kuondoa ule ugumu ambao sisi watu tunaotengeneza kichwani. Ndio maana ile point namba 1 nikawa nimeiandika kwamba tukae kwenye mazingira ya ibada. Mazingira ya ibada yanaweza kuondoa na kudhoofisha ugumu wote ambao tutautengeneza kichwani kwa njia ya kufikiria. 2022, amen, na itakuwa hivyo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. 2022. Amen. Tunamshukuru Mungu sana kwa elimu hii. Najua tumekuja kuchukua mabomu. Bila hivyo tusingeweza hata kupita huko mtaani kwa nguvu, au tusingeweza kukatisha popote pale kwa nguvu. Najua tunakatisha kwa ajili ya elimu hii. Unatoka na elimu kichwani, aha, msema nitafanya hivi na hivi na hivi. Basi unapita kwa njia hiyo. Na wakati mwingine tena tunaenda kumsifu Mungu. Karibu watumishi wa Mungu.